E bwana, tuko Swahili Food Paje.
Kipepeo Paje. Ukifika Paje ulizia hoteli inaitwa Kipepeo, ndio utakutana na maharage kiasi hichi.
Sambaza maharage, ngoja sambaza.
Unatengeneza kama unapewa chakula kama kifusi, nyinyi mnaita kisinia, hichi kinaitwa kifusi.
Yaani chakula maudhui yake ni ya asilia kabisa. Chapata, eh?
Naam, asante sana Semita. Mambo ni mazuri. Mambo ni mazito. Cheki samaki huyu. Angalia samaki wewe. Angalia samaki huyu.
Kwa mara ya kwanza nimeona mipango ya Zanzibar kuelekea kwenye uchumi wa bluu. Sasa dhana kamili ya uchumi wa bluu ni upi? Watu wengi unasikia tu wanasema Zanzibar na uchumi wa bluu, Zanzibar na uchumi wa bluu. Unajua dhana ya uchumi wa bluu? Dr. Mwinyi alivyokuja na dhana hiyo, ulikuwa unajua dhana yake ni ipi? Dhana ya uchumi wa bluu umesimama katika engo tatu. Engo ya kwanza, uchumi wa bluu katika uwekezaji, na huu uwekezaji utabezi katika sehemu mbili, sehemu ambazo za wageni, yaani watu wa kutoka nje, lakini uwekezaji na watu wa ndani. Dhana ya pili, uchumi wa bluu tunaposema basi ni rasilimali za ndani ya Zanzibar zitumike kuzalisha, hasa kuongeza mapato. La tatu la mwisho kuelekea kwenye uchumi wa bluu, uadilifu. Hivi vitu vitatu Dr. Hussein Mwinyi ndio alivyokuja navyo kuhakikisha uchumi wa bluu kunakuja uwekezaji, rasilimali, uadilifu.